أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Mtazamaji wa Africa TV, tayari ndugu yetu aliyekwenda kuhiji kisha ingia ndani ya msikiti wa Maka, hivi sasa anaanza utekelezaji wa tawafu. Tawafu maana yake ni kuizunguka Al-Kaaba mara saba. Kwa hiyo atakapofika pale atasimama kuiweka Hajarul Aswad upande wake wa kushoto, huku bega lake likiwa wazi la kulia. Atanyanyua mkono wake wa kushoto wa kulia, samahani, na huku akisema bismillahi Allahu Akbar. Pale atatufu, atazunguka mizunguko mitatu ya mwanzo, atakwenda haraka kama nafasi ipo. Kama nafasi haipo, kuna msongamano, basi atembee mwendo wa kawaida, huku akiwa makini kumwangalia kiongozi wake anamwelekeza nini. Pale unaomba dua yoyote, sura yoyote, utamswalia Mtume sala salama, unaweza kuleta istighfar, unaweza kuleta uradi wowote, unaweza kuwa unasoma Qur'an. Taja shida zako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe makini pamoja na kumfata kiongozi. Kwa hiyo twende tukaangalie namna gani ya tawafu.
Mtazamaji wa Africa TV, hivi sasa ndio nipo katika Hajarul Aswad, ninataka nianze kitendo cha tawafu. Katika kitendo cha tawafu hapa sasa nitafanya yafuatayo. Kwanza, shuka yangu nabadilisha, nafanya ittiba. Bega langu la kulia lazima libakie wazi kwa mwanamume yoyote. Mwanamume yoyote lazima bega la kulia libakie wazi kama nilivyoliacha mimi hapa. Kwa hiyo hapa ninaanza tawafu yangu. Wakati nimeshaingia msikitini, nitakuja naitikia labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Nikishamaliza hapo, nikiingia msikitini, nikiiona Al-Kaaba hii labbaika ninaikata na ninataka kuanza tawafu. Unabadilisha, mwanamume yote aliyekuja haji, bega lako la kulia linabakia wazi. Na hapa sasa ninaanza tawafu. Maneno ya kuanza tawafu ni sunna. Kwanza niligusa Hajarul Aswad, kama nitaweza nitakuja kulibusu, na kama sikuweza kutokana na msongamano, nisimsukume mtu, usimsukume mtu, usimkanyage mtu, wala usimfanyie maudhi mtu. Ni pahala ambapo fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Uwe mpole, uwe mwema kokote kule utakapoanzia. Almuhimu imewekwa alama ya tawafu, kuna taa ya kijani chini, juu kuna taa ya kijani na juu kuna taa ya kijani. Sasa hapa mimi nipo kwenye Hajarul Aswad tayari ninaigusa ili nianze tawafu. Nasema bismillahi wallahu akbar. Nikiwa mbali nitaashiria hivi, lakini kama siko mbali niko hapa nitaligusa. Kama niko mbali nitaashiria mkono, bismillahi Allahu akbar. Halafu naanza, nikishasema Allahu akbar naanza tawafu. Katika hii tawafu hapa nitasoma dua yoyote ile. Hivi sasa naanza tawafu, bismillahi wallahu akbar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bismillahi Allahu akbar.
La hawla wala quwwata illa billah.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bismillahi Allahu akbar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mizunguko mitatu ya mwanzo unakimbia kidogo, mizunguko minne ya mwisho utatembea kama kawaida.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bismillah, Allahu akbar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bismillah, Allahu akbar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Huu ni mzunguko wa saba. Bismillah, Allahu akbar. Ina maana nikishafika hapa sasa tawafu nimemaliza.
Mtazamaji wa Africa TV, umemwona namna alivyokuwa akitufu. Mizunguko mitatu ya mwanzo aende haraka kama nafasi ipo, haipo aende mwendo wa kawaida. Mizunguko minne ya mwisho atatembea mwendo wa kawaida, huku bega lake la kulia mwanamume likiwa lipo wazi. Atakapokuwa amemaliza kutufu sasa, atafunika bega lake la kulia, atakuja nyuma ya makamu Ibrahim. Atakapokuja nyuma ya makamu Ibrahim, atakuja ataswali rakaa mbili. Kama nyuma ya makamu Ibrahim hakuna nafasi, tafuta sehemu yoyote iliyokuwa wazi usali, na swala yako itakuwa ni sahihi. Sura ya kwanza utasoma Alhamdu na Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili utasoma Alhamdu na Qul huwallahu. Nimesema utaswali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Rakaa ya kwanza utasoma Alhamdu na Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili utasoma Alhamdu na Qul huwallahu. Ukimaliza hapo, muombe Mwenyezi Mungu unachotaka. Hebu twende tukaangalie namna ya utekelezaji wa hizo rakaa.
Mtazamaji wa Africa TV, tayari nimemaliza tawafu mizunguko saba. Mizunguko mitatu ya mwanzo katika tawafu unatembea haraka kama ulivyoniona. Mizunguko minne ya mwisho unatembea mwendo wa kawaida, na baada ya kumaliza tawafu unafunika bega kama nilivyofunika. Baada ya kumaliza tawafu unafunika bega, unakuja sasa makamu Ibrahim. Hapa ndipo makamu Ibrahim. Hapa ukifika unaswali nyuma ya hapa makamu Ibrahim rakaa mbili. Raka ya kwanza Alhamdu na suratul Kafirun, raka ya pili Alhamdu na Qul huwallahu. Kama hapa kuna msongamano na msongamano unakuwa mwingi, watu wanapita, usiswali hapa na kuomba, tafuta pahala pengine unapoweza ukaenda ukasali rakaa zako na swala yako itakuwa ni sahihi, ili kuepuka, kwa sababu unaweza ukadhuri, kwa sababu watu zaidi ya 500 wanapita hapa, na ukienda sijida watu watapita mgongoni, wanaweza kukanyaga na unaweza ukakuta umedhurika. Kwa hiyo kama kuna nafasi swali, na hakuna nafasi kaswali sehemu nyingine. Ushauri wangu, nasaha yangu kwa mahujaji, tujitahidi kuwafata viongozi wetu wale ambao wanatuongoza. Tutakapofika hapa tuhakikishe kwamba tunaswali sehemu yenye nafasi, ili kuweza kutoa nafasi kwa watu wenye kutufu waweze kutufu. Baada ya tawafu hapa tu ni rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim, na hii kama unavyoiona ndiyo makamu Ibrahim.
Mtazamaji wa Africa TV, tumeona namna inavyoswaliwa rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim, na unaona mahujaji namna wanavyoswali. Sasa baada ya kusali rakaa mbili, ni sunna uende kunywa maji ya Zamzam, na utakapofika kwenye maji ya Zamzam ufanye yafuatayo. Kwanza, chukua maji ya Zamzam, elekea kibla, kaa chini, uombe dua, useme Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in. Maana yake, ewe Allah, na kuomba elimu yenye manufaa na riziki yenye uendelevu pana, na uniponye kutokana na kila maradhi kwa baraka ya maji ya Zamzam. Unywe kiasi uwezacho, na mengine unaweza ukajimwagia juu, ukajipawa kichwani kama utaweza, na unaweza ukajipakaza mwilini mwako, kwa sababu maji ya Zamzam ni dawa. Hebu twende tukaangalie namna ya unywaji wa Zamzam.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, hapa ninapotokea ni kwenye Hajar al-Aswad. Tunataka kukupa masafa, yani kutoka hapa katika Hajar al-Aswad ili tukipate kisima cha Zamzam baada ya tawafu. Sasa ninaelekea kwenda kunywa maji ya Zamzam, Lakini kwa sasa hivi huwezi kunywea hapa, kuna maeneo yaliyoandaliwa. Lakini kisima cha Zamzam wakati ule wa Mtume swalla salama na nyakati za nyuma kilikuwa hapa, ni mita 20 kutoka katika Al-Kaaba. Kwa hiyo na hapa ndipo ninapoyakuta maji ya Zamzam na ninayachukua na ninakunywa maji ya Zamzam. Katika moja ya adabu za kunywa maji ya Zamzam ni sunna kwanza kuelekea kibla. Unaelekea kibla, ukishaelekea kibla unakaa chini, unasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa min kulli da. Unaomba dua hii unasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa min kulli da. Maana yake, ewe Allah, nakuomba unipe elimu yenye manufaa duniani na akhera, na riziki yenye baraka na pana, na uniponye kutokana na kila ugonjwa. Kisha unakunywa maji ya Zamzam mara tatu, unakunywa na mengine unaweza ukajimwagia kichwani. Hii ndio sunna. Nikishamaliza hapa sasa naelekea kwa ajili ya kwenda kuanza sa'i. Sasa hapa nikitoka na kwenda Safa ili niweze kufanya sa'i.
Tumesha kuonyesha namna ya kutufu mizunguko 7, mizunguko mitatu ya mwanzo bega lako liwe wazi, na mizunguko minne ya mwisho yote. Lakini utakapomaliza kutufu funika bega lako la kulia, na akina mama watakuwa na stara zao kama kawaida. Kutoka hapo nakwenda makamu Ibrahim. Ukimaliza makamu Ibrahim utakunywa maji, na ushakunywa maji ya Zamzam, hapo tayari utakuwa umetekeleza hii. Na ni sunna kuhakikisha kwamba unakunywa maji ya Zamzam kwa wingi. Lakini kama unahisi maji yakitakusumbua kwa ajili ya kutoka kwenda kutafuta haja ndogo na utawasumbua wenzako, maana kiongozi itabidi aanze kufuatana na wewe, ni vizuri unywe kidogo ama uache, ili usilete usumbufu kwako mwenyewe na kwa mahujaji wengine na kwa viongozi. Ukifanya hivyo utakuwa umetoa ushirikiano mzuri katika ibada ya haji. Nadhani kwa hapa tumemaliza, tutakwenda sehemu yetu nyingine ya 6.
والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.